Thank you very much.
Chief Sangwe.
Mimi naitwa Engineer Kevin. Mimi ni Deputy Speaker Bunge la Jacaranda hapa.
Asante.
Na nikianza kuongea, kwanza nilienda break kidogo because mama ambaye amenizaa Doreen Otieno alikuwa na birthday. Unajua mimi naheshimu mama. So mimi naomba mtu ambaye anajua kuimba happy birthday niimbie mamangu Doreen. Nani anajua kuimba? Wewe.
Niko hapa najua kuimba.
Leta, leta.
Huyu jamaa kwa hebu kuja.
Leta.
Mzee wa huruma, mzee wa huruma.
Leta.
Nani anajua kuimba?
Mzee wa huruma.
Nataka niimbe.
Leta nikuimbie.
Nataka niimbie mamangu happy birthday. Happy birthday. So unajua kuimba? Haya. Haya, anza.
Leta namba ya mama yako.
Mamangu anza Doreen, eh?
Leta namba yake.
Leta namba ya mama yako.
Haya, tuanze.
Leta namba yake.
Nataka tuimbe wote, tulia unani. Nataka tuimbe wote. Haya, anza. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Doreen. Happy birthday to you.
Tamu ni mbili.
Asanteni sana. Haya, tulia ndugu yangu. My friend, hiyo ndio maana mimi nilienda break kidogo.
Asante kule.
So nimerudi full swing.
Hapo hapo.
Na leo niko na hasira mingi zaidi.
Usikuwe na hasira, ni birthday bana.
Mimi nataka niongee mada mbili. Moja nitaongea mambo ya Orengo mzee ambayo hapo. Na ya pili nitaongea mambo ya maandamano ya Nairobi. Hiyo peke yake. Dakika 3 mimi namaliza. My friend, nataka nianze na Nairobi. Hii maandamano ilikuwa because Kenya mzima haikuwa na maandamano. Maandamano hii mambo ya Sabasaba ilikuwa hapa tu Nairobi hapo. Na mimi nataka niambie hao mapolisi wetu wa Kenya, hao watu mapolisi ambayo mulienda training na mkafundishwa vile munaangalia watu, mnafanyia wananchi kazi. Lakini hii mambo ya kufunga barabara watu waendi kazi, polisi wacheni kuweka roadblock asubuhi watu wakienda kazi.
Asante.
Nyinyi ndio mnaweka watu wanakuwa na tension Kenya hii.
Wana mobilize good. Yes.
Umejaribu kuweka roadblock watu waendi kazi, hakuna magari. Nyinyi ndio mnaweka watu wanakuwa na shida, Nairobi inakuwa na tension ya maandamano. Leo hakuna kitu kimeendelea, lakini hakuna vita, hakuna kelele. Kwa nini polisi nyinyi ambao ni ndugu zetu mnaweka roadblock? Mumekuwa trained na mumeenda college na nyinyi watu ambao mmesoma. Mimi nawaomba, mimi kama Engineer Kevin niko kwa two term, mimi nawaomba kwa sababu mimi niko na haki ya kuongea. Mimi nataka niwaambie mfanyie wananchi kazi vile inatakikana. Wacheni kuweka roadblock. Kuna wale wanafanyia wahindi kazi, wakikuwa absent wanavutwa kazi.
Tunalinda ground.
Ndio hiyo sasa.
Kuna wale wanafanya kazi na Solaria Kenya mzima hapa Nairobi, lakini kwa nini mnafunga roadblock? Hiyo ni tabia mbaya, hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. William Samoei Ruto, mimi ni mtu wako kwa ground, mimi nasema MCA, hatuna bado ujinga kama hizo. Mapolisi, wewe fanyeni kazi yenu, lakini mambo ya kufunga barabara tumekataa. Mimi kama Engineer Kevin nimekataa. Unafunga barabara kama nani? Kwa barabara yako. Wewe kazi yako ni polisi, fanya kazi yako ya polisi.
Afanye kazi yake.
Mimi kama engineer fanya kazi yangu ya engineer. Huwezi nifungia barabara mtu two term na one term, umefunga barabara tujui ni nini. Unaona? Mimi nilikuwa na gari ya kazi private, mimi nikienda kazi nasimamishwa. Ati niko na jamaa nyingine kuna kichwa kubwa kama yako ndugu yako. Ati ni good.
Ni good.
Yeah. Hiyo ni tabia mbaya, tuwezi kubali ujinga kama hiyo. Nataka kuendelea mbele. Hatutakubali maandamano Nairobi tena because hapa kuna some cartels.
Wadagi, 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 wadagi.
Kuna some cartels kukuni zuri ambao wanataka tu kupiga kelele hapa kila mara ya maandamano.
Wadagi.
This time round mimi nataka ni uone hao wachache ambao wamebaki kwa watu kama 10.
Weka hawa ndani.
Songa songa, Yesu lawyer na huyu Kotoko pesa na sijui mara Kidero Jasuba. Hao ndio wabaki maandamano.
Utatolewa kwa list wewe.
Mimi nataka niwaambie kama mtakubali, kama Oria alitoka ako katikati kwa swing vote. Kama hutakubali tutawatoa kwa nyumba yenu, tuwapeleke police post, tuwaweke ndani, mwache kuincite wa Kenya. Hii Kenya hatutakubali maandamano tena hapa Nairobi.
Wadagi, wadagi.
Mimi nataka nimalizie hivi. Mzee Orengo.
Orengo.
Orengo, sisi kama Wajaluo tumejanjaruka.
Orengo hii.
Wewe ulizaliwa 1920. Umezeeka ya kutosha kushinda Raila Amolo Odinga. Hauwezi danganya Wajaluo tena ati Wajaluo waende wachomwe na moto, Wajaluo wapigwe risasi kwa barabara. Wajaluo walikufa, hiyo damu ambayo mlikunywa ukarulu Wajaluo, si haya mpaka leo imeisha. Raundi kunywa maji. Hautakunywa damu ya Wajaluo tena.
Atakunywa maji. Atakunywa maji mara leo.
Maji, kunywa maji, maji baridi.
Akunywa maji.
Election inakuja 2027. Mlikuwa napenda kutumia damu ya Wajaluo kurudi kwa parliament. This time round Orengo, my friend, mimi nakukataa. Hauwezi weka Wajaluo waende kwa opposition tena.
Tawe.
Kwani sisi Wajaluo,
Dagi.
sisi ndo tuliumbwa Kenya hii ya kuuawa? Sisi ndo tuliumbwa Kenya hii kutembea kwa shimo?
Bana.
Wajaluo ukipata barabara ni shida. Orengo, wewe ni gavana wa Siaya. Siaya haina dawa.
Orengo hii.
Wewe kazi yako badala ya dawa kwa hospitali umeleta buchari.
Hey!
Beba tu hiyo buchari yako.
Apeleke kwake.
Mochari.
Beba hao kwa Nairobi wamewawa, waende wakae buchari yako.
Hey!
Hatuwezi kubali tena Kenya hii. Hatuwezi kubali Kenya hii. Ati Orengo, wewe unatoka Siaya, wewe kama ni mwanaume enough.
Aenda itishe maandamano.
Beba hao watu wako wote, enda weka maandamano Siaya.
Kabisa.
Kwa nini unatoroka Siaya?
Oringo.
Eh.
Mimi nataka niambie James Orengo, hatutakubali ujinga kama hizo tena. Wewe jaribu kukuja Siaya because wewe ni one term governor. Aurudi.
Eh?
Tunangoja ifike next year. Tunataka kupelekwa mbio mbio, hata next year utakuwa Uganda.
Changa direct.
Eh? Teke teke.
Huko msitu huko Ramogi.
Ati Wajaluo wanataka kujaribu kupata barabara. Mzazi. Leo wameshikwa wengine wachache Wajaluo. Na some Luhya. Mimi nataka niwaambie my friend, wa ndugu zetu Wajaluo, tutumie akili yetu my friend. Kuna vitu zingine pia tumepigania Kenya hii. Hii Kenya imekuwa strong na imekuwa mbele na tumeheshimika Kenya hii juu ya Wajaluo. So pia saa hii my friend, Wajaluo, ingia kwa serikali mukule pia kama Wakikuyu walikuwa wanakula.
Wakula. Wakula. Yeah.
Kabisa.
Unanielewa?
Kabisa.
Hapo sasa.
Wacha hao wakora hao Wakikuyu pia waende maandamano vile pia sisi tulikuwa waende maandamano.
Wakipigwa risasi. Nao wanalipwa saa hii.
Wao wameogopa, wanasikia tu wametoroka, wanaenda kupiga risasi.
Tear gas moja wa kwa nyumba. Tear gas moja
Wakipigwa risasi
Wanasikia tu watoto wametoroka.
wa kwa nyumba.
Wewe unabaki kwa barabara unapiga unarusha mawe. My friend, mimi this time round, mimi this time round nikipata Mluya kwa barabara, nikipata Mjaluo kwa barabara, nikipata Kisii kwa barabara, utaniambia hiyo mali umeenda kufanya kwa barabara unaenda kufanya nini?
Wewe mwenyewe uko njaa. Simama upigwe risasi ulipwe.
Tutalinda ground.
Utatandikwa. Mtu ambaye anataka kwenda kwa barabara ni Njoki, Njoroge, Mwangi, Kamau, hiyo tu.
Kamau
Hiyo tumekubalia na William Samoei Ruto. Wacha hao wafanye maandamano vile wanataka, Njoki au wote. Thank you very much.
na wanaume.